Habari za asubuhi, ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 2017, tukiwa na magazeti mbalimbali yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema moto wa viroba waanza kutikisa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia CCM waibwagia Toti zigo, madai mke wa Komba, polisi wajitenga majina ya Makonda. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Lakini katika gazeti la Mwananchi kuna habari inasema Mbowe amemkuta, ni habari hiyo ambayo tutaangalia kwa ndani zaidi. Lakini wavuka mpaka kunywa viroba Kenya, serikali anza msako. Na katika gazeti la Mtanzania habari ambayo tutaangalia kwa ndani zaidi inasema Gwajima asema polisi wananisumbua. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inasema moto wa viroba waanza kutikisa, shehena tani 300 za naswa dak weupe, wenye viwanda wahaha waomba muda. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe nasema moto kuhusiana na utekelezaji wa agizo la serikali kupiga marufuku pombe za viroba ulianza kutikisa kwa kishindo jana baada ya kunaswa kwa shehena tani zaidi ya 300 jijini Dar es Salaam. Aidha, operesheni hiyo iliyoanza katika siku ya kwanza utekelezaji wa agizo la upigaji marufuku wa viroba ilihusisha pia ufunguaji wa viwanda viwili vya bidhaa hizo, huku vingine vikibainika kufanya shughuli zake kinyume cha sheria. Hadi kufikia jana jioni, viwanda vilivyofungiwa vilitambulika kuwa ni vya kutengeneza pombe zenye chapa za Kiroba Original na Kvanti kilichopo Mabibo na pia cha Afro American Industry kilichokutwa na viroba vya chapa kama za Zedi na Royal. Maofisa mbalimbali wa serikali kutoka ofisi ya makamu wa rais, muungano wa mazingira, shirika la viwango TBS, mamlaka ya chakula na dawa TFDA na Baraza la Taifa la Hifadhi la Usimamizi wa Mazingira NEMC walifika jana katika viwanda hivyo na kufanya ukaguzi uliowezesha kukamatwa kwa tani zaidi ya 300 za pombe hizo zenye vifungashio vya plastiki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe inasema CCM yaibwagia Toti zigo madai ya mke wa Komba. Habari hii inasema CCM yaibwagia Toti zigo madai ya mke wa Komba, na habari hii kwa undani zaidi inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimemtaka Salome Komba ambaye ni mke wa kada maarufu wa chama hicho marehemu Kapteni John Komba kufuatilia malipo ya mafao ya mumeo kwa uongozi wa kundi la Tanzanite One Theatre Stot ambako ndiko alikokuwa akifanyia kazi. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara Rodrick Mpogolo ametoa maelekezo hayo ikiwa ni siku moja tu baada ya Salome kukaririwa na gazeti hili la Nipashe akimwomba mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli aingilie kati kumsaidia ili alipe mafao ya marehemu mume wake anaofikia shilingi milioni 75. Kwa mujibu wa Salome, hadi sasa wakati mumewe akitimiza miaka miwili tangu afariki dunia, CCM imemlipa shilingi milioni 4.5 tu ikiwa ni sehemu ya malipo hayo, huku akifuatilia kwa muda mrefu bila mafanikio kupata kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 70.5. Akizungumza na Nipashe jana kuhusiana na swala hilo, Mpogolo alisema ofisi yao haiwezi kulizungumzia kwa sababu masuala yanayohusu fedha yanapaswa kufafanuliwa vyema na uongozi wa kundi lao la Toti ambapo Komba alikuwa akifanya kazi. Jitihada za Nipashe kumpata kaimu mkurugenzi wa Toti Gaspar Tumaini ili azungumzie swala hilo hazikufanikiwa jana. Hata hivyo, Tumaini alikaririwa pia jana akionyesha kufahamu deni hilo. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema polisi wajitenga majina ya Makonda, na habari hii kwa undani zaidi inasema jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam limejiweka kando kuhusu sakata la majina 65 ya watu waliotajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwatuhumu kujihusisha na dawa za kulevya. Februari 2 mwaka huu, Makonda alitaja majina ya wasanii na maofisa wa jeshi la polisi wanaodaiwa kujihusisha na kwa namna moja ama nyingine na dawa za kulevya, na siku sita baadaye alitaja orodha nyingine yenye majina 65 watuhumiwa wengine wa kadhia hiyo, akiwagusa viongozi wa siasa, dini na wafanyabiashara. Aliwataka kuripoti kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano na vyombo vya dola, wengi wao wakiripoti huku wachache wakikaidi agizo hilo la kudaiwa kukimbilia visiwani Zanzibar. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, kamanda wa polisi wa kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro alipoulizwa kuhusu mwitikio wa wahusika kwenda polisi kama walivyotakiwa na Makonda, alisema suala hilo sasa haliko chini yake. Alisema tayari walishakabidhi majina ya watuhumiwa kwenye ofisi ya mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya baada ya Rais John Magufuli kumteua kamishna mkuu Rogers Sianga Ongoza. Kamishna Sirro alisema wanawashikilia watuhumiwa 105 wa dawa za kulevya ikiwemo bangi na pombe ya gongo, na alisema katika msako wao wamekamata dawa za kulevya kete 413 bila kutaja ni aina gani, puli 50, misokoto ya bangi 86 na gongo lita 45. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe ni habari inayosema kuelekea bajeti ya pili ya Magufuli, mambo sita mtihani kwa umi Kigwangalla. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Msuva iongoza Yanga kula kiporo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mbowe amemkuta mahakama yatoa barua ya wito wa yeye, mkewe na meneja wa Billicanas kuripoti Machi 21. Watakiwa kujibu mashtaka matatu dhidi ya TRA likiwemo kukwepa EFD, uamuzi wa pingamizi la serikali katika kesi yake nyingine leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi inasema mahakama ya wilaya Ilala imetoa barua ya wito wa kuhudhuria mahakamani kwa Freeman Mbowe, mkewe Dr. Lilian Mtei na aliyekuwa meneja wa klabu ya Billicanas Steven Mligo wiki 3 zijazo. Mahakama ilifikia uamuzi wa kutoa wito huo kupitia magazeti ya hivi karibuni kutokana na maombi yaliyowasilishwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA iliyodai imeshindwa kuwapata kwa kutumia hati za wito za mahakama ili wafike mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema, mbunge wa Hai na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, na mkewe Dr. Mtei ni wakurugenzi wa kampuni ya Mbowe Hotels Limited. Wawili hao pamoja na Mligo katika kesi hiyo namba 402 ya mwaka 2016 wanakabiliwa na mashtaka matatu ya kushindwa kutumia mashine za kielektroniki EFD, kutoa risiti kinyume na kifungu cha 86 cha sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015. Mashtaka mengine ni kuipotosha mamlaka kwa kutoa nyaraka za uongo kinyume na kifungu cha 84 na kushindwa kutekeleza masharti ya sheria ya usimamizi wa kodi kinyume na kifungu cha 82 cha sheria hiyo. Wanadaiwa kutenda makosa hayo Mei 2016 jijini Dar es Salaam. Imedaiwa kuwa tangu kesi hiyo ilipofunguliwa mwishoni mwa mwaka jana imeshatajwa mara 4 bila washtakiwa kufika mahakamani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi kuna habari inasema halmashauri 17 hoi kimapato zashindwa kukusanya shilingi bilioni 23, na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati serikali ikipambana kubana matumizi na kuimarisha ukusanyaji wa mapato, halmashauri 17 huenda zikaingia katika orodha nyekundu baada ya kushindwa kukusanya angalau nusu ya mapato yatokanayo na vyanzo vya ndani. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2014-2015 inaonyesha kuwa halmashauri hizo kwa pamoja zilishindwa kukusanya shilingi bilioni 23.48 ya lengo kwa mwaka huo ambazo zingesaidia kuboresha utoaji wa huduma za kijamii. Halmashauri zilizoshindwa kukusanya fedha kwa asilimia 50 kutoka vyanzo vya ndani kwa mujibu wa ripoti hiyo ni Gairo, Itilima, Kigoma, Kisarawe, Kwimba, Maswa, Mbogwe, Meatu, Mvomero na Mtumbo, Nyangari, Nzega, Siha, Singida, Songea pamoja na Tunduru. Halmashauri hizo kwa pamoja zilikuwa na malengo ya kukusanya shilingi bilioni 37.77 lakini zikakusanya shilingi bilioni 14.28 tu. Kati ya hizo tatu zilishindwa kufikisha malengo yake kwa zaidi ya asilimia 70. Halmashauri hizo tatu ni manispaa ya Songea iliyopo Ruvuma, Kwimba ya Mwanza na Gairo ya Morogoro. Kati ya halmashauri hizo 17, 7 zilipata hati yenye shaka ya ripoti zao za fedha za mwaka huo ambazo ni Kwimba, Songea, Tunduru na Mtumbo, Meatu, Nzega na Mvomero. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wa 8 kuna habari nyingine inasema wavuka mpaka kunywa viroba Kenya, serikali yaanza msako. Na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati serikali ikianza ukaguzi mkali katika maghala kusaka pombe kali zilizohifadhiwa kwenye pakiti za plastiki maarufu kwa jina la viroba, baadhi ya wakazi wa maeneo ya mipakani wamebaini mbinu mpya wanavuka kwenda nchi za jirani kwa ajili ya kuvinywa na kuuza. Kenya Kenya, Rwanda na Burundi bado hazijapiga marufuku vinywaji hivyo, wakati nchini Uganda pombe hizo zimepigwa marufuku kuanzia Septemba 30. Serikali imepiga marufuku uuzwaji wa viroba kuanzia jana kutokana na athari zake katika mazingira, urahisi wa kupatikana unaosababisha hadi wanafunzi kuanza kutumia na athari kwa jamii. Mtu anayekutwa anakunywa pombe hizo anakabiliwa na adhabu ya faini ya shilingi 50,000 au kifungo cha miaka 3 jela, wakati mzalishaji anakabiliwa na faini ya shilingi bilioni 2 au kifungo cha miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja. Vinywaji hivyo vikali vinavyowekwa kwenye viroba huwa na kati ya asilimia 30 hadi 40 ya pombe, tofauti na bia ambazo kali huwa na asilimia 5.5. Ni habari hii nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine zinazosema mjane aliyepewa ulinzi na JPM ageuziwa kibao, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema makatibu wakuu wa bano Dodoma. Pia kuna utafiti unaosema nusu ya Tanzania wana upungufu wa chakula. Pia Rais Magufuli amteua mke wa Kikwete kwa mbunge, na kuna habari ya michezo inayosema Yanga yafanya kama Simba da. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Gwajima asema polisi wananisumbua, wazingira nyumba yake, agoma kufungua mlango. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili linasema jeshi la polisi kwa mara nyingine jana lilizingira nyumba ya askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kwa kile lilichodai kuwa lilifika kufanya uangalizi. Taarifa ambazo gazeti hili la Mtanzania limezipata na kuthibitishwa na Askofu Gwajima mwenyewe zinaeleza kuwa polisi walifika nyumbani kwake wakiwa katika gari lao. Kwa mujibu wa taarifa hizo, polisi hao walipojaribu kutaka kuingia nyumbani kwa askofu huyo walizuiwa mlangoni kwa sababu hawakuwa na kibali chochote wala maelezo yanayojitosheleza ya kutaka kukutana na kiongozi huyo wa kiroho. Akizungumza kwa simu na Mtanzania jana, Askofu Gwajima alikiri polisi hao kumfuata nyumbani kwake na hivyo kulazimika kumtafuta wakili wake mara moja. Ni kweli walikuja wakiwa na gari la polisi, lakini walipofika nami nilimpigia mwanasheria wangu ambaye aliniambia wawaulize wametumwa na nani na kama kibali cha kufanya upekuzi au kibali cha kumkamata, alisema. Askofu Gwajima alisema alipowauliza walimtaja Afande Kingai kama ndiye mtu aliwatuma, lakini hawakuwa na kibali chochote. Alipoulizwa kama kufuatwa kwake sasa na polisi kuna uhusiano wowote na kauli alizozitoa kanisani kwake hivi karibuni kuhusu elimu ya Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Askofu Gwajima alisema huenda ikawa hivyo, lakini akasisitiza kuwa hana uhakika kwa sababu hajazungumza na askari waliomfuata. Na alipoulizwa kama anadhani ujio huo pia unatokana na andiko ambalo linasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambalo linasema Jumapili ijayo mwalimu aliyomfundisha mtu mmoja anayetajwa kwa jina la Bashite atakuwepo kanisani kutoa ushuhuda, Askofu Gwajima alikana akisema andiko hilo si lake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania kuna habari nyingine zinazosema wanafunzi 2300 washinda rufaa bodi ya mikopo, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema JPM ampa ubunge Salma Kikwete, Daktari Feki amwanika ngoma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ripoti ya Twaweza yaongeza hofu hali ya chakula, ambapo asilimia 78 ya ripoti hiyo inaonyesha waliohojiwa wameripoti uhaba wa chakula katika maeneo wanaoishi, huku hali ikiwa mbaya zaidi vijijini ambapo njaa inakadiriwa kuwepo kwa wastani wa asilimia 84 ikilinganishwa na mijini ambako ni asilimia 64. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema uhaba wa chakula watikisa wananchi, utafiti Twaweza wabaini hali ni mbaya maeneo vijijini, wengine wanashinda bila kula kutwa nzima, wengi waishi kwa hofu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine zinasema polisi mkoani Arusha wakamata bunduki 10. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. TOC wataka mpango kazi wa TFF, lakini pia wanaofanya mazoezi ya judo nyumba za ibada waonywa. Wanafunzi 2348 washinda rufaa bodi ya mikopo elimu ya juu. Balozi ya Dadi yajitosa vita dawa za kulevya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi.
Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mbowe aitwa na TRA mahakamani, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema bunduki 10 za kivita za naswa Ngorongoro, mfungwa afunguliwa kesi ya madai milioni 60. Lakini pia kuna habari inasema msako wa baini viroba lukuki kwenye magala ndani. Habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema RC Makonda apata kwikwi, ashindwa kufafanua utata wa jina, elimu yake, amshambulia mwandishi wa habari Gwajima. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia habari nyingine nasema Mama Salma Kikwete kutoka Ikulu hadi bungeni, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Twaweza wasema nchi inanuka njaa, asilimia 80 vijijini hali tete. Habari nyingine nasema Jaji Agustino Ramadhani avuliwa ukasisi, mjane aliyemlilia Rais Magufuli afunguliwa kesi. Lakini DC wasoka nane watendaji kwa kutokuwa na barua pepe. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga Sport Club yapata kipozeo. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Amani, ambapo gazeti hili katika ukurasa wake mbele kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika Ngoma tumbuliwa, Dr. anika kila kitu, au achia mtihani uongozi Yanga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Simba wakesha kusotea ubingwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Yanga yabakisha pointi 2 yaichapa Ruvu Shooting 2-0. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema kocha asema Ozil anacheza mwenyewe uwanjani, Antonio Conte out Chelsea, lakini pia Fabregas mikononi mwa Mourinho. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema mnamtegea kocha Ujerumani adai Ozil anacheza mwenyewe uwanjani. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia mashabiki Leicester waandamana kumlilia Ranieri, pasi za Pogba za wafunika viungo England, Liverpool wao wanapiga pesa tu. Lakini pia Alexis Sanchez ya aga Emirates, majanga ya Pep Guardiola England. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika maskini Yanga anga kwa amba, mkwanja mnene, hoteli za kisasa, benchi la ufundi imara, wachezaji wa heshima, mataji kibao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema ufundi wa Joseph Omoji waficha udhaifu wa Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Yanga mkatia rufaa Chirwa, pia TID afunguka ishu yake ya unga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Sanchez kutimka Arsenal, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuweza kupata habari zetu nyingi zaidi, lakini pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.